Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine katika Kombe la Mapinduzi ambao umewakutanisha Young African kutokea Dar es Salaam lakini pia na KMKM kutokea upande wa Zanzibar. Yanga vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, KMKM vinara wa ligi kuu ya Zanzibar. Mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2, tukishuhudia bao la kwanza la Yanga likifungwa na Heritier Ebenezer Makambo, kisha upande wa KMKM wakasawazisha bao hilo, kisha Faisal Salum akaongeza bao lingine, KMKM wakaja kusawazisha bao hilo. So zimekuwa ni dakika 90 za piga ni kupige, KMKM wakifunga mabao mawili na upande wa Yanga nao wakifunga mabao mawili, japo Yanga wamefanikiwa kufuzu kuelekea hatua inayofuatia, hatua ya nusu fainali katika Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2022, mashindano ambayo yanafanyika Zanzibar. Na mchezo huo umeanza majira ya saa 10 na dakika 15 katika dimba la Amani. Moja kwa moja niseme kipi ambacho amekisema Antonio Nugaz. Ameposti picha akiwa na share mwingine na wengineo, ni katika mtanange ambao ulikuwa unaendelea kwa siku ya leo, Yanga dhidi ya KMKM, mchezo ambao umemalizika kwa draw ya kufungana mabao 2-2. Kisha kwenye upande wa caption ameandika hivi: daima ukiwa na amani furaha utawala moyoni, jioni njema. Kwamba daima ukiwa na amani furaha moyoni, kwamba daima ukiwa na amani furaha utawala moyoni. So ukiwa na amani kabisa, basi fulani lazima itawale moyoni mwako. Ni ujumbe ambao ameuandika Antonio Nugaz mara baada ya matokeo ambao tumeyashuhudia leo, ni Yanga dhidi ya KMKM na Yanga wakiibuka kusogea hatua inayofuatia, lakini kwa mchezo umetoka draw ya kufungana mabao 2-2, tukishuhudia dakika 45 za kwanza Yanga wakizidiwa upande wa possession, lakini pia na dakika 45 za kipindi cha pili timu zote zimeenda sawa, yani ni 50-50. Kwa hiki alichokisema Antonio Nugaz, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.